Kupitia Instagram account ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club ambayo inasomeka Simba Sport Club Tanzania, wameweza kuposti picha hiyo unayoitazama hapo juu na wameweza kuandika new, muda mfupi kutoka sasa meneja wa habari na mawasiliano Ahmed Ally ataongea na wanahabari. Kaa karibu na mitandao yetu kujua kila kinachoendelea kutoka kwenye mkutano huo. Bwana, je, mimi nina swali moja. Ahmed Ally anaenda kuzungumzia nini? Tunafahamu kwamba Simba wana mchezo wa mwisho wa kundi D kwenye kombe la shirikisho ambapo wataenda kucheza dhidi ya US Gendarmerie, na mchezo huo utapigwa Aprili 4. Sasa Ahmed Ally anaenda kuzungumza nini? Lakini pia tunafahamu kwamba kuna taarifa ambazo ziliweza kusema kwamba Simba ameweza kuandika barua kuomba mashabiki kuongezwa na pia majibu tukaambiwa wameruhusiwa kuingiza mashabiki 35,000. Je, ndo hicho anachoenda kukizungumza? Achia comment hapo chini, itakuwa ni poa zaidi. Ila ili uweze kuendelea kukaa na sisi na kupata updating zetu, basi usisahau kusubscribe, lakini pia usisahau kutufuatilia kunako mitandao yetu ya kijamii ikiwa ni Facebook, Instagram na hapa YouTube, tukiwa tunasomeka kwa jina moja tu ambalo ni Talent Online TV. Lakini pia nikukumbushe tu kwamba Simba wenyewe wamesema tiketi za Platinum zinapatikana kwa shilingi 150,000. Huduma ambazo zitatolewa ni kifurushi maalum kutoka Simba, usafiri wa kwenda na kurudi kwenye escort, wenye escort kutokea Hyatt Regency Hotel, lakini pia kutakuwa na huduma ya chakula na vinywaji wakiwa uwanjani, VIP A access, lakini pia wakaelekeza jinsi gani ya kununua ticket. Ni kwamba unaweza kununua ticket kupitia simu 0742771311. Kwa hiyo hapo ndo tiketi za Platinum zinavyoweza kupatikana na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hebu achia comment, ni kitu gani ambacho Ahmed Ally anachoenda kuzungumza na wanahabari? Kazi ni kwako. Asante.